Mbona akuongelesha? Mbona amekublock ama mbona hachukui simu zako?
Yeah, nimejaribu kumuuliza but a reply message. As in, lakini ile siku yenye walikuwa na Maureen, time alitoka hapo nilienda nikachukua simu yake nikapata Maureen alikuwa amemwandikia text. Ndio nikajua ni Maureen. So nikiuliza Maureen, Maureen anakataa. Na huyo boy ameficha sahi simu yake, hakuna venye nitachukua nikuje nionyeshe Maureen.
So kidogo tu pale kuna shida hapo, kuna hidden agenda ndio nimeipata. Maureen, uko namba ya huyo boy wa huyu?
Hmm? Eh, niko nayo.
Nani mwenye alikupatia?
Ah, si juu aliona mi ni beste ya huyu, in case huyu akue mteja, si anamtafuta tu kwa simu yangu.
Hi guys, again it's Mpole and this PATANISHO show. Remember it's a show with reunite watu wenye wamekosana ama inaleta pamoja. Na leo tuko hapa kando ya ni Kasarani hapa tukiwa na wasichana ndani ya show, au sio? So nataka tujue kesi yao ni ipi, tuone kama wanaweza patanishwa ama itakuwa vipi. Habari madam, unaitwa nani?
Mzuri. Naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen. Madam, unaitwa nani?
Elizabeth.
Unaitwa Elizabeth. Nimeona nimetafuta Elizabeth kwa amenitafuta ukasema kuna shida ambayo ili happen na best yako. Sijui ilikuwa aje ndio ikafika aje. Unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale kilikuwa aje?
Yeah.
Issue ilikuwa ni ipi?
Huyu beshte yangu tulipatana na yeye, tukaongea na yeye. So kuna mambo nilimwambia na yeye akapelekea beshte yangu na ikuwa apeleke.
Oh, kuna mambo ambayo uliongea na yeye na hii maneno akapelekea best yako. Na best yako akana akakasirika ama ikuwaje?
Yeah. So ule akakasirika aniongeleshi.
Hakuongelesha hizi.
Yeah.
So hii maneno yenye ulikuwa umemwonyesha ilikuwa maneno yapi?
Yeah. As in, nilikuwa nimemwambia kuna boy alikuwa beshte yangu. Yeah. But hakuna kitu anaweza.
Hey!
So
Hey!
ni ile ni pesa nilikuwa namkula tu. So ile harakati ya kuongea na huyu naye akabebesha akampelekea.
Sa wewe kidogo tu hapo umenikanganya kidogo, umenichanganya.
So
Unasema ya kwamba huyu pesa yake hakuwa anaweza kitu, wewe ulikuwa tu unakula pesa zake.
yeah.
So ukasikula ukakula ukakula, alafu ukakuja ukaambia best yako. Ukamwelezea story yote.
Yeah, nilimwambia yote na yeye akabeba akampelekea.
Na wewe hauwezi ukaona Eliza kwamba hiyo maneno inastaajabisha mpaka na mtu hata nikiwa mimi ukiniambia story kama ile. Nasema tena niulize nione, kwani huwezi aje?
Utaenda kuuliza aje na ikuhusu wewe? Mimi nimekuambia tu. Yeah.
Maureen.
Eh?
Hey, ni mambo yenye hii mambo ya ni ya ukweli.
Hapana, si ya ukweli. Mi nilikuwa tu na huyo boy, sasa yeye akafikiria ni kama tulikuwa tunamsengenya, lakini si hatukumsengenya. Eh.
Kosia aliniambia ati alikuwa lakini alikueleza story ambayo yenye amesema ya kwamba ati alikuwa na boy mwenye hawezi, sasa alikuwa anamkula tu pesa, alikwambia hivyo.
Eh, aliniambia alikuwa anamchezea, hawezi kitu, na yeye haezi muoa, sasa hakuna mahali watapelekana.
Hey! Wa!
Eh, alisema hivyo.
Sasa alisema tu hivyo. Hawezi.
Hawezi kitu, sasa hakuna vile wanaweza kaa na yeye, hata si mtu, si type yake.
Wow. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni kesi ambayo ni noma sana, ambayo ni story tu za hapa na pale tu, acha tu ni ushene. Hii ndio inaitwa ushene. So Eliza, Maureen anasema kwamba hakumwambia hayo maneno ndio asema. Ulijuaje kwamba alimueleza?
Juu aniongeleshi na Maureen ndio alikuwa na yeye. Na Maureen ndio mimi nilimwambia.
Na unawezaje amini ama unawezaje amini ama utaamini aje kwamba ni Maureen ndiye aliyemwambia yale maneno?
Nitaamini juu tulikuwa na Maureen kama jana. Sio kufika leo nakutana na huyo mtu aniongeleshi na nilimpata akiwa na Maureen. Mbona asiniongeleshe?
Na are you sure Eliza hujaambia mtu mwingine maneno?
Ah, Maureen peke yake ndio nimemwambia.
Ni Maureen pekee ndio alimwambia.
Yeah.
Lakini huo mtu nani wako amebadilika, hakuongeleshi?
Yeah.
Hata
Hata simu zangu achukui.
ni sasa ni siku ngapi ambayo ama ni muda upi ambayo imekaa pia kuongeleshana naye?
Yeah, miezi 2 pia inaenda kuisha.
Ai, miezi miwili. Na hii baada ya miezi miwili umetafuta Maureen ukamuuliza?
Juu nikimuuliza huwa anakataa. Nimejaribu kumuuliza mpaka nimetumia mabeshte yangu wengine, anakataa, si alimwambia, but najua ni yeye.
Maureen,
Yeah?
Ulikuwa na huyo boy, ulikuwa naye, si ndio?
Eh, nilikuwa na yeye.
Ulikuwa naye ndio wakuja waachane na Eliza.
Eh, hapana. Si eti nilikuwa na yeye ndo.
Unajua kwamba waliachana, walikosana?
Ananiambianga hivyo lakini sijui ni kwa nini wameachana ama kwa nini wamekosana.
Hata wewe huwezi ukajua kwa nini walikosana.
Mi sijui.
Na hii maneno uliambiwa na Eliza. Kwa hiyo anasema labda ni ile maneno ndio inafanya hawezi wakaongeleshana. Wewe umewahi tafuta Eliza mkaongea hii maneno, mkaongea naye?
Hatujaiongea kuhusu kitu, ananiambia tu ni amuongereshi, hawako kama kitambo, unaona? Sasa mi nashinda nikimwambia shida inaweza kuwa wapi, simuongee na yeye muelewane.
Na hii urafiki yenu wewe na Eliza, mumekaa muda upi? Mumekaa muda upi?
Eliza ni best yangu, tumekaa na yeye kama sister yangu tu, tumejuana kwa muda mrefu yani.
Kwa muda mrefu, si ndio?
Eh.
Eliza, nimesikia mmejuana na Maureen kwa muda mrefu.
Yes.
Na ni best yako mwenyewe kitu cha kwanza. Yeye ananiambia kwamba yeye hakumueleza hiyo maneno. Wewe ndio maana nilikuuliza mapema nikajua, nikakuuliza ya kwamba ulijua aje, ulikuja ukafahamu aje kwamba ni Maureen ameenda akamwambia maneno, labda yule boy wako labda amekasirika kwa kitu kingine yenyewe ukajua. Umetafuta boy wako mkaongea naye, labda mkaongea tu mkakaa chini mkaongea, mbona akuongelesha, mbona amekublock ama mbona hachukui simu zako?
Yeah, nimejaribu kumuuliza but a reply message. As in, lakini ile siku yenye walikuwa na Maureen, time alitoka hapo nilienda nikachukua simu yake nikapata Maureen alikuwa amemwandikia text. Ndio nikajua ni Maureen. So nikiuliza Maureen, Maureen anakataa. Na huyo boy ameficha sahi simu yake, hakuna venye nitachukua nikuje nionyeshe Maureen.
So kidogo tu pale kuna shida hapo, kuna hidden agenda ndio nimeipata. Maureen, uko namba ya huyo boy wa huyu?
Eh, niko nayo.
Nani mwenye alikupatia?
Si ndio aliona mi ni best ya huyu, in case huyu akue mteja, si anamtafuta tu kwa simu yangu.
Mnaaminiana aje paka hiyo ni Wa? Eliza, na we ulijua ya kwamba Maureen ako namba ya boyfriend wako?
Si kujuanga, sijui alimpea lini. Juu sijaishika simu ya Maureen. Yeah. Ni ile tunakaanga tu na yeye. Yeah, kama sisters, but simu yake mi huwa siguzi.
Huku simu yake.
Yeah, so ile time nilipata text kwa simu ya huyo boy, ndio nikajua Maureen ako na namba yake.
Maureen, so namba ya boyfriend wako huwa unafanyia nini?
Sasa si ni best yangu tu vile huyu ni best yangu. Shida ikitokea naweza ambiwa ama nimwambie.
Na sasa nimesikia ati kulikuwa na text ambayo alipata, umemtext. Ulimtext nini?
Nilimtext nikamwambia tuko place yenye tulikuwa, akuje huku juu huyu alikuwa mteja, best yangu alikuwa mteja. Sasa nikaona acha nimtext akuje mahali tulikuwa, unaona?
Uko na simu hapa?
Saa hii sina.
Na wewe uliona hizo message?
At time alikuwa amekasirika, so nikataka kujua chanzo ni nini, nikasema maybe ako na mtu mwingine ama maybe amekosana na mtu huko nje, so hiyo hasira nitaka kunirudia. But ile time nilichukua simu yake, juu nimezoea kuchukua simu yake, yeye anachukua yangu. Yeah. So ile nikaenda kuangalia angalia venye time nilikuwa napita kwa message, so nikapata.
Aya, ulipata message ameandika nini? Labda amemwandikia nini? Labda ndio nataka tujue pale alikuwa amemwandikia nini kwa hiyo message ndio ukaamini kwamba amekasirika juu ya mambo.
So aliandika, "Hi, nimekuwa na Eliza leo, but Eliza amesema akupendi, ni pesa tu anakukula."
Wa. Hiyo ni message ilikuwa?
Yeah.
Maureen, kumbe ulimwandikia ka message, unajua ka message kanakuwa kabaya. Ni heri call mtu.
Sasa
Sasa hapo utatorokea wapi?
si tutaelewana tu ni
Wewe. Ulimwandikia message ukamwambia ni kukula tu pesa, kukula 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 kukula.
Nilimwambia.
So Eliza, wewe ndio umenitafuta. Ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Mi nataka niambie anatakanga huyo boy ama nini?
Hiyo ndio unataka tu uwazi wa Maureen akueleze ukweli. Akueleze ukweli kama anataka huyo boy ama hapana. Maureen, umeona vile amesema?
Eh.
Unamtaka?
Ai, hapana, namtaka nimpeleke wapi?
Labda ni handi, labda umeona kahandi, ukasema ai wacha nika Nikaberusi kidogo.
Hapana, si hivyo. Si eti namtaka. Si pia mi niko na wangu.
Pia uko na wako.
Eh.
Na pia yeye Eliza ako namba ya wako.
Eliza hana hiyo namba.
Oh, Eliza anayo na. Ama Eliza pia uko na namba ya huyu boy huyu mwenye ako naye?
Hapana, sina.
Huna.
Yeah.
Hii mambo yenu imekuwa ni noma, inakuwa ni noma. Kwa anasema aliambia boyfriend wako ya kwamba unakula tu pesa. So Maureen, tunataka tujue final word ni nini? Unataka kuambia nini ama unataka kuambia ni Eliza?
Sasa mi nataka kumwambia juu ni best yangu, nilifanya makosa, unaona? Naomba tu anisamehe. Naweza enda tu niongeleshe Kevo nimwambie pole, hiyo ilikuwa ni maneno ya uongo, warudiane.
Oh, sasa wewe ndio unaweza kuambia Kevo aweze kurudiana.
Nitamwambia tu warudiane juu ilikuwa ni mambo ya uongo na ubesi yetu iendelee.
Issue iendelee. Sawa. Eliza, umeelewa pale. Amesema ya kwamba yeye ataenda ambie Kevo maneno alimwambia ni ya uongo, urongo mtupu.
Yeah, nimemuelewa but hiyo time alikuwa anabeba hiyo maneno akienda kumwambia. Nini ilikuwa inamkuna kuna tu abebe hiyo maneno aende amwambie.
Kuna kitu ambayo ilikuwa inamkuna kuna. Nataka kujua hiyo nini ilikuwa inakukuna kuna ambayo ilifanya uende ukaambie boy wake. Ilikuwa inakuna kuna.
Si eti nilikuwa tu hapana, si eti ni kitu ilikuwa inanikuna kuna. Ni ile tu tulikuwa tunaongea nikajipata nimemwambia, unaona?
Oh.
Sasa si eti nilipenda kumpelekea hiyo maneno.
Kaliropoka tu
Ni ulimi iliteleza.
Sasa we Eliza, pia nataka kukuacha na kitu moja. Ushauri tu kwa tunakuwa na mabeshte. Si hata mimi sasa niko na beshte yangu. Kuna mambo mengine sistahili kuambia beshte yangu. Hata kama naaminiana, kuna mambo mengine ambayo inatakana ufiche kidogo. Sawa sawa?
Lakini but huyu huwa tunaongea na yeye, lakini asemangi. Tangu tuanze ubeshte na yeye hajai sema. But ikuaje saa hii sasa aende akamwambie.
Oh. So mlikuwa mmezoeana kutoka kitambo?
Yeah, juu siri zake yeye ananiambia, then mimi siambiani. Mbona yangu akabeba akapeleka?
Maureen, kumbe mmeambia kutoka kitambo tu mnaambiana siri. Hata umemwambia siri zako?
Zangu namwambia.
Sasa na umemwambia nini yako sasa? Yako sasa umemwambia wangu anaweza kazi atanioa ama?
Si nilimwata wangu. Ni hivyo tu kama yeye.
Anaweza
Sawa, ni kucheza tu.
Sasa nyinyi ni maplayer, tuko na Ronaldo hapa, si ndio? Wewe ni Ronaldo, wewe ni Messi. Sasa ni Messi ndio uko kwa mechi. Tuone mimi atafunga goal ni nani? Sasa hakuna hapa, si ndio? Eliza, wewe umemwambia we hawezi kazi, hutamuoa ni kukula tu pesa. Pia Maureen hapa anasema mimi wangu ni hawezi kazi, ni kukula tu do. Wa? Hiyo ndio mnaambiana huko nje.
Eh.
Lakini yote ni ya dunia. Yote ni ya dunia by the way. Yote ni ya dunia. Tunasema yote ni ya dunia, si ndio?
Eh.
Sasa tujasiane tu hivyo, si ndio? Na wewe sasa Maureen, sasa wewe ukuje ujipate Eliza ameambia bwana wako hivi ama boyfriend wako hivi, watu utafeel aje?
Lazima nitafeel vibaya.
Si utamgonga hata?
Eh.
Unaweza mgonga? Lakini sasa angalia sasa
Anaweza ati nialipia mali nakula.
Na sasa wewe umeshamharibia mahali penye anakula. Si unaona?
Sasa ndio maana nimemwambia nitaitengeneza.
Utaitengeneza, si ndio?
Eh.
Wacha tungoje tuone itakuwaje. Sasa Eliza amesema kwamba anaenda kuita huyo Kevo, asiwe anaitwa Kevo. Tuone itakuwaje. Sawa sawa? Hiyo iko sawa?
So na akikataa itakuwaje?
Hiyo ndio tunataka tung'ang'ane nayo tuone itakuwaje. Sawa sawa?
So ni sawa but akikataa mimi nitadeal na huyu.
Utadili na yeye.
Yeah.
Usidili na hivyo hivyo. Usima sana hivyo kwa ubaya. Sawa sawa? Wacha mpenzi mtazamaji, kumbuka tunatafuta Kevo tuone ako wapi. Kumbuka the next episode tunatafuta Kevo naye tuone kama ataweza kurudiana na Eliza huyu akishamwambia ama atakataa katakata. Unajua hii mambo si ya hii mambo ni kali sana. Kumbuka ya kwamba wanasema huyu hawezi kazi, ni kuchezeana tu chesi chesi, huyu pia ni kuchezeana chesi chesi. So nataka tuangalie kama wataweza kurudiana ama hapana. Kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole ni Patanisho Show. Kumbuka kwamba ilikuwa ni episode 1. Episode 2 part 2 tutakuwa tunaangalia Kevo akiingia kwa show yetu tuone kama wataweza patanishwa ama watakataa, au sio? Tupate next episode tuone itakuwaje. Kumbuka tumekuwa kwa Patanisho Show. Hapa ni Kasarani, au sio? Bye bye.